Moja kwa moja tunaelekea kwenye huduma za maji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa STV Online Media. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa studio. Tufuatilia kwenye mitandao yetu ya YouTube, Twitter pamoja na Telegram kwa jina la STV Online Media. Tuanze na habari kutoka Bariadi, Simiyu. Mkuu wa wilaya Bariadi mkoani Simiyu Simon Simalenga leo Juni 14 mwaka huu 2024 ameziagiza mamlaka za maji wilayani humo kukata huduma za maji kwa taasisi za umma zikiwemo vituo vya afya, hospitali na shule zinazodaiwa bili kubwa za maji. Ni mkutano mkuu wa wadau wa maji na vyombo vya huduma za maji ambao umeitishwa na RUWASA, mamlaka inayohudumia maji maeneo ya vijijini na masuala ya mazingira. Mkutano huu umekutanisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa na watoa huduma wenyewe. Lengo hasa ni kuzungumzia mustakabali wa upatikanaji wa maji na huduma bora zinazofikishwa kwa wananchi. Mkuu wa wilaya Bariadi Simon Peter Simalenga ametoa onyo kwa taasisi ambazo zinashindwa kulipa huduma za maji, yaani ankara. Ameelekeza kukatwa huduma za maji kwenye taasisi hizi ili waweze kuulizana vizuri.
Lakini kumekuwa na changamoto ya ulipaji wa ankara za maji katika taasisi zetu za elimu na afya. Hivyo naagiza suala hili kufanyiwa kazi na kwa haraka kidogo ili taasisi zote ziweze kulipa bili za maji na kuwezesha wenzetu wa RUWASA waweze kuendesha miradi hiyo kupitia vile vyombo ambavyo vinatoa huduma. Na kwenye hili niseme niwaagize RUWASA, kakateni maeneo ambayo watu wanadaiwa. Kama yakienda kukatwa kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitali, nyinyi nendeni mkakate. Halafu sisi tutawauliza hao wanaosimamia maeneo hayo ni kwa nini maji yamekatwa, kwa nini hawakulipa. Sasa kwa kuwa kaimu mkurugenzi yuko hapa, atatuambia kwamba imekuwaje kituo chake cha afya au zahanati au hospitali eti ina deni inadaiwa na haijalipiwa, au kwenye shule ni kwa nini hawajalipa hizo bili, kwa sababu walimu wapo chini ya mkurugenzi, vituo vya afya, zahanati na hata hospitali zenyewe zipo chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo tutaulizana imekuwaje umeenda kukata maji. Lakini mimi niwaambie kama raia namba moja kwenye ngazi ya wilaya, kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, nasema hivi, nendeni mkakati ili tujifunze na tuwe na utaratibu wa kulipa bila shuruti.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru sana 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 tena sana tena mno kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika taifa letu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Viongozi wa mamlaka ya RUWASA wanasema lengo la kufikia 80% ya huduma ya maji katika maeneo ya vijijini ifikapo mwaka 2025 na maeneo ya mjini kwa 95% ifikapo mwaka 2025 yanafikiwa.
Miongoni mwa miradi hiyo tunayoitekeleza ni pamoja na ujenzi wa mradi wa maji Sapiwi, ambapo mradi huu una gharama ya milioni 769 na umetekelezwa kwa asilimia 75 hadi hivi sasa. Mradi wa pili ni ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Mwasubuya. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 638, utekelezaji wake hadi hivi sasa uko asilimia 65. Sambamba na hilo, tuna mradi wa maji kijiji cha Damidami. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 384. Hadi hivi sasa asilimia ya utekelezaji tumefika asilimia 40. Sambamba na hilo, tuna mradi wa maji Ikungu ya Bashashi. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 555.
598,488 na senti 27. Mradi huu hadi hivi sasa umefikia asilimia 45 ya utekelezaji. Pia tuna mradi wa maji katika kijiji cha Kindwabie ambapo mradi huu unahudumia vijiji viwili, Kindwabie pamoja na Songambele, na unatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 7785 na gharama ya mradi huu ni milioni 640 na utekelezaji wake hadi hivi sasa umefikia asilimia 35. Pia tuna ujenzi wa mradi wa maji Ikungulyambeshi. Mradi huu unatarajia kuhudumia vijiji viwili ambapo ni kijiji cha Ikungulyambeshi A pamoja na Ikungulyambeshi B. Takriban fedha milioni 593 zimetengwa na tayari mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi. Asilimia ya utekelezaji hadi hivi sasa ni asilimia 25. Pia tuna ukarabati wa visima vifupi 50 kwa kufungiwa pampu ya mkono ambao visima hivi vinatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 2500 na gharama ya mradi huu ni milioni 104 hadi hivi sasa imeshatumika na asilimia ya utekelezaji iko asilimia 50. Mtakuwa mashahidi huko vijijini, tayari tumeanza kusambaza hizi pampu ndani ya wiki iliyopita. Kwa hivyo zoezi linaendelea. Baada ya kukamilisha kusambaza hizi pampu, mafundi wataanza kuzifunga. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mradi wa uchimbaji wa visima na utafiti wa maji chini ya ardhi ambapo katika huu mwaka wa fedha tulitenga kuchimba visima 10, hadi hivi sasa tumechimba visima 7. Visima vitatu havijachimbwa. Tupo kwenye hatua za mwisho mzabuni kuleta vifaa ili aendelee kuchimba na mradi huu umeshatekelezwa hadi asilimia 70 hadi hivi sasa.
Kuunganisha CBOs katika mfumo wa malipo ya serikali, hii ni kazi namba 2 ambayo imetekelezwa. Kwa mwaka wa fedha 23/24, wakala wa maji kwa maana RUWASA ilifanikisha zoezi la kuunganisha vyombo katika mfumo wa malipo ya serikali, yani GPG, ambapo jumla ya vyombo 5 vimeunganishwa katika mfumo wa malipo ya serikali na wateja wote kwa sasa wanalipa bili zao na malipo yanayohusu huduma ya maji kwa kutumia konto namba. Kwa sasa hivi hatuna tena kupokea fedha cash wala hatuna tena kuweka fedha kwenye akaunti za benki, ila malipo yote yanapita katika mfumo wa serikali wa GPG. Orodha ya vyombo ambavyo vimeingizwa katika mfumo huo na ndivyo vyombo ambavyo tumebaki navyo sisi kama RUWASA Bariadi. Chombo cha kwanza ni Kimwankoi, cha pili ni Gidui, cha tatu Gaisangu, cha nne Mwasukila na cha tano ni Sama.
Igaganuru, lakini pia mradi wa Nkololo. Tumeendelea kushirikiana na vyombo hivi kuvipatia huduma hii ili mradi wananchi waendelee kupata huduma za maji safi na usafi wa mazingira. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu yetu haya, sisi RUWASA kwa kushirikiana na vyombo hivi tumeendelea kushirikiana katika mambo ya kiufundi, maana tunao mkataba wa kiufundi backstopping baina ya RUWASA na vyombo vya watoa huduma. Pindi wanapopata hitilafu katika mitandao yao au katika network zao za mabomba, basi huwa wanawasiliana na ofisi ya RUWASA na tunafika mara moja kwa ajili ya kuwasaidia msaada wa kiufundi pia na msaada wa kifedha. Lakini bila kujali hayo, kwa sababu vyombo hivi vimesomewa, mmeona vinahudumia kata nyingi. Kwa mfano Kimwankoi ina jumla ya kata 7. Ili watendaji waweze kuvifikia, waweze kutoa huduma kwa ufanisi, RUWASA tumewapatia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo vyombo vyetu vyote vitano, Mheshimiwa mgeni rasmi, vimepatiwa pikipiki kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao za uendeshaji na matengenezo katika maeneo yao. Kwa hiyo Gidui wanayo pikipiki, Kimwankoi wana pikipiki, Sama wana pikipiki, Kololo wana pikipiki, no, Gaisangu wana pikipiki pamoja na Kasoli kwa maana ya Mwasukila nao wanayo pikipiki. Kwa hiyo tunazo pikipiki 5 zinazotumika kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na matengenezo.
Lakini wadau wa maji wanasemaje?
Kwa majina naitwa Suzana Alex, ni mhasibu wa CBOSO ya Gaisangu. Kwa kweli kila taasisi tunayopita ya serikali, lalamiko lao kuu ni kwamba hawajatengewa bajeti ya maji kwenye maeneo. Kwa hiyo tuiombe tu serikali itenge bajeti ya maji kwa hizi taasisi, kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi kwenye eneo langu shule nyingi wanatumia chakula shuleni. Sasa kama serikali imeona umuhimu wa kuweka chakula kwa wanafunzi, ione pia umuhimu wa kuleta ya kugharamia huduma ya maji, kuwapa kifungu ambacho kitawezesha kugharamia huduma ya maji kwenye maeneo yao.
Kwa majina naitwa Dennis Ridion Gensi, ni katibu wa chombo cha utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii Mwasukila. Tumeona tuwatembelee wananchi kwa kufanya mikutano mbalimbali kuwapa elimu wananchi juu ya kulipia huduma yao ya maji.
Unapotumiwa bili unalipa ndani ya wiki ili uendeshaji uweze kwenda vizuri, na tumeweza kufanikiwa kwa asilimia alau kidogo, wananchi wameanza kuelewa elewa na waanza kulipia huduma ya maji kwa wakati, angalau unaanza kusaidia, na tunazidi kuwapa elimu na elimu hiyo inazidi kuwasaidia, na tunatumaini maendeleo ya elimu tuliyowapa itafanikisha.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.
Hii ni STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.